Waitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni namna hiyo kwa mkono. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, wewe songesha hii gari mbele kidogo hapo, wananchi wasikie maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Githurai, kwa sababu nimesimama hapa mara nyingi. Nichukue nafasi hii ya kwanza kuleta shukurani zangu kwa watu wa Githurai na watu wa Kiambu kwa sababu ya kura zenu. Mimi nasema asante sana jameni. Shukuru sana. Tuliomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, wakatupatia ushindi. Mimi nataka niwaambie Githurai na Kiambu, asante sana. Na mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea, kitendawili haitaanza. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano nimesema haitaendelea tena. Tunaelewana jameni? Na ndio leo nimefika hapa. Mnajua hapa tuko na soko pale, sawa? Na leo nimefika hapa mambo mawili. Mambo mawili niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia hapa Githurai hakuna maisha, na niliwaambia tutakamilisha ama miradi ya maji ambayo itasaidia watu wa Githurai, watu wa Mwihoko, watu wa Mwiki, na tutahakikisha kwamba sehemu hii yote iko maji ya kutosha. Mimi nasimama hapa leo kwamba kwa miezi 8 imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Na tumesema hivi kwa sababu hapa ni sokoni na mumekuwa mkinunua maji, ile mtungi ya 20 liters mumekuwa mkinunua shilingi 20. Kuanzia leo mtanunua na shilingi 3. Nyinyi mnanielewa? Ile mtungi ya shilingi 20 sasa itaanza kuuzwa hapa na 3 bob. Nyinyi mnanielewa? Na maji yenu tunataka sasa kusukuma iende nyumbani. Nimeambia Waziri Alice Wahome na yuko hapa, ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake, ndio watu watumie maji safi, tusitumie maji ambayo inaweza kutuletea magonjwa. Tumekubaliana watu wa Githurai? Vile vile niliwaambia tutakamilisha maji ya kutoka Karimenu iende Juja, iende kule, iende Ruiru, na hiyo maji tunataka kidogo itafika kule Nairobi, lakini kabla haijafika Nairobi lazima tumalizane na watu wa Kiambu wakunywe maji ya kutosha. Vile vile mimi narudi hapa kwa sababu wakati tulitembea Witeithie tukaenda mpaka Thika, watu wa Thika wakasema ile maji ya kutoka kule Karimenu haijafika Thika. Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika ya kwamba nitakuja hapa kusukuma hiyo maji. Tumepata pesa bilioni 4 ya kupeleka maji Witeithie, Thika mpaka ifike kile sehemu, ndio watu wa Kiambu wote wapate maji. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mbali na maji tumekuja leo hapa, hii soko ambayo tumekamilisha sasa, mimi nataka nimwambie Bwana Wamatangi, ndani ya wiki mbili, wiki mbili, wananchi wameingia kwa ile soko, wanafanya biashara kule. Sijui kama tunaelewana.
Mimi nataka pia niwatangazie watu wa Githurai. Najua ile soko ni kidogo, wafanyabiashara hapa ni wengi, si ni kweli? Tuseme tu ukweli, ile soko haiwezi tosha, si ndio? Ni kidogo. So hapo tuko na ardhi na hata hii nyumba hii imeandikwa cooperative tumenunua. Tunataka kujenga sasa soko kubwa kuanzia hapo mpaka ishikane na ile. Na mimi namwambia Bwana Hinga na Bwana Njeru, Njeru ambaye ni waziri wetu wa hapa ambaye anasimamia mambo ya housing, na Bwana Hinga yuko hapa, huyo mtu wako na kilo mingi yako hapo. Huyo mungwana nimemwambia ndani ya mwezi moja wawe wametangaza kandarasi ya kujenga phase 2 ya hiyo Githurai soko ambayo tumefungua leo. Na waziri, mtafute mtu wa kandarasi ambaye atajenga soko hiyo kwa mwaka moja peke yake iwe imekamilika, ndio turudi hapa. Wale wafanyabiashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini. Na mimi nataka niwaeleze pia watu wa Kiambu, mliona wiki hii tumetangaza soko ingine 400 Kenya, na hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15, kwa sababu mimi nilikubaliana na kina mama mboga ya kwamba kazi ni kazi, na haitawezekana kwamba watu wengine wanafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna taa, mahali kuna maji, na wengine wanafanya biashara juu ya jua. Tumekubaliana? So hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15 na tayari tumetangaza kandarasi kwa sababu wera ni wera. Neguo, ama tulikubaliana namna gani? Ndio tumetangaza hiyo kandarasi. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Kiambu, nimeona mko na mjengo hapo. Haya. Mutanipatia, naona mmefanya bidii. Sawa. Haya, wewe tafutia hawa vijana 100,000 wanipatie hiyo duka. Hiyo nini? Basi. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya Fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund, hapa Hustler Fund tumekubaliana. Hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000, na mumechukua pesa shilingi bilioni 3. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana, kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa. Sasa tuko na Hustler Fund Phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 50,000. Sasa tuko na ya Phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30, tunawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000. Nyinyi mko tayari kujipanga? Mko tayari kujipanga? Na mimi niko tayari na pesa. Tupunguze ikuje chini. Haya, sasa nyinyi mlikuwa mnalipia interest ya karibu 300%. Sasa tumeteremusha mpaka 8%. Na kama mnataka iteremuke tena, mniongeleshe kando ndio nijue vile nitafanya. Si namna hiyo? Sasa sikizeni. Sikizeni. Sasa wewe, wacha mimi nikueleze. Mtu ya Githurai, unataka unisikize. Ile sasa ya awamu ya pili, hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara. Mumesikia tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Nyinyi mko tayari na kuchukua hiyo pesa? Mtajipanga kwa vikundi? Vijana mtajipanga kwa vikundi? Kina mama mtajipanga kwa vikundi? Sikizeni. Iko kashida tu kadogo.
Kwamba sasa wewe nikwambie, unajua kuna watu hapa mimi nawaangalia kwa macho. Kuna watu walibeba pesa ya Hustler Fund ile ya kwanza na wakaenda wakiendanga, na mimi nawaona wako hapa, eh? Sasa wewe, wacha nikueleze. Sasa sikia, wacha nikufanyie hesabu. Wacha niwafanyie hesabu. Sasa tuko tayari kupatia wewe kwa kikundi 20,000 mpaka shilingi milioni 1 kwa kikundi, si ndio? Lakini kabla hatujakupatia 20,000 wewe, ile 500 ulichukua ama 1,000 ulipe kwanza, ama mnasemaje? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Githurai, hata kama wewe ni mtu wa hesabu kiasi gani, wewe umechukua 500 umetoroka naye, unafikiri mimi nitakupatia 20,000? Si lazima ulipe 500 kwanza? Maneno ni kwa mpango bwana. Kama nyinyi, kama wewe unafikiri unanipangia na mimi unafikiri mimi nalala, si lazima nipange hata mimi naye. Sijui kama tumekubaliana. Mtalipa ndio muweze kuchukua pesa zaidi muendeshe biashara. Wale wanasema tutalipana tukiendelea, nione kwa mkono. Vile vile mimi nataka niwaambie, tumekubaliana ya kwamba watoto wetu lazima wasome shuleni. Si tulikubaliana? Ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri walimu hapa Kiambu. Kwa miezi 6 imepita, tumeajiri walimu 1,600 Kiambu County, na Kenya mzima tumeajiri walimu 55,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kiambu, mimi nataka niwaeleze, mahali ya usawa, mahali ambayo Kenya itakuwa sawa, mahali mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Ya tatu, tulipatana tukasema lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Mimi natangaza nikiwa hapa Githurai leo, tukienda mbele kuanzia wiki hii mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke. Ni kwa sababu tumesaidia wakulima. Mimi nataka niwaulize, si mnajua unga inatoka kwa mahindi? Na mnajua mahindi inatoka shambani? Kwani mahindi inatoka sokoni? Si mahindi inatoka shambani? Na ili tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ni kusaidia mkulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamefanya kazi mzuri mwaka huu, hata mkiona sehemu yote ya Kenya, kwa sababu tuliwasaidia na mbolea, wakulima wamefanya bidii. Mwezi moja, mwezi mbili ijayo tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu na usaidizi wetu na Mungu ambaye ametusaidia na mvua. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itabadilika? Sio, ni mambo ya upuzi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na ndio niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana. Na mimi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango, na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili.
Hapa Kiambu tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na 50,000, na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie, mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana, mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Mko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya, ya electricians mtafanya, ya carpenters mtafanya, ya masons mtafanya, ya hiyo ingine yote mtafanya. Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao tunatengeneza digital jobs, na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mkae chonjo, mkuwe tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu wa hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi, wa chama hii ama wa chama ile, ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe, wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Ah, hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo? Neguo? Nĩtũraiguithania? Tunakubaliana? Hiyo ndio barabara. Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tung'ang'ane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita, no. Haya, mimi nimemaliza na stori yangu. Sasa, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia. Hii kazi mlinipatia. Mnajua mtu anaitwa Riggy G? Eh? Mnajua mtu anaitwa Riggy G? Si huyu mtu ni mtu ya kusema ukweli? Haya, Riggy G, wewe zungumza na watu.
Nĩ mwakena nĩ kuona njamba itũ, mũthamaki witũ, nĩ inyuĩ mwethurĩire kwenda ka kũringĩrĩrio. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, hapa Githurai ndio mlango wa kuingia katika Mlima Kenya, na ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru watu ya Githurai na Ruiru kwa kumkaribisha rais wetu katika ziara yake ya siku 5 katika hapa Mlima Kenya.
Na watu wetu wa Githurai, kwa niaba ya huyu rais wetu na mimi na timu yetu, tunataka tuseme asanti kwa vile mlimpigia huyu rais wetu kura. Na mimi ningetaka kumhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri, na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, njamba ĩno tũmĩrangĩre, tũmĩrangĩre. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Rais wetu, wewe ni mchapakazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini, kwa sababu uko na mpango na uko na maono ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukuwe na mapenzi na watu ya hapa Mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono kuanzia leo 2027 mpaka huko mbele. Tumekubaliana? Ni andũ aigana marauga tũnyitĩrĩre rais witũ, mũnyitĩrĩre, mũnyitĩrĩre? Harambee! Asanteni sana wangwana wa Githurai.
Haya, Wakenya wa Githurai, hoye! Hebu punga mkono nione kama muko. Sisi tunasema kwa kitu kimoja, demokrasia ilitendeka, na leo ni tarehe 5 mwezi wa August. Tumekaribia mwaka moja kamili tangu tupige kura. Sisi tulichagua nani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Tulichagua nani? Basi wale wengine wakome, kwa sababu juhudi ya Mheshimiwa Ruto saa hii kama rais ni kufufua na kurekebisha uchumi wa taifa la Kenya. Asanteni sana, tushikane, tutembee pamoja na tudumishe amani. Asante sana.
Haya, wacha nipatie gavana wetu wa Kiambu hapa, Bwana Wamatangi.
Haya, haya, haya. Wana Kiambu hamjambo? Wana Githurai hamjambo? Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Haya, asanti rais wetu. Tunataka, haya, asanti. Mwafrika ataongea, Mwafrika ataongea. Your Excellency, Your Excellency. Haya, Mwafrika wewe pita pande hii. Haya, Mwafrika ako hapa. Your Excellency, sisi tunataka tukukaribisha hapa kwetu Kiambu, tukukaribishe Githurai, Your Excellency, na tunasema tunashukuru sana Your Excellency. Umekuja umetupatia soko, ulituahidi soko. Umetuletea maji, ulituahidi maji, Your Excellency. Mimi nataka niseme Your Excellency, sisi kama vijana wa hapa Githurai tunashukuru pia umesema ya kwamba kazi itarudi kwa mkono yetu kupitia hiyo miradi yako. Nataka kama governor, Your Excellency, nikuhakikishie ya kwamba hapa Kiambu tuko na wewe moja kwa moja, na miradi hizo zako zote, Your Excellency, sisi tunakuunga mkono. Na niwaambie wana Kiambu, huo mradi wa soko, Your Excellency, phase 2 tutafanya hapa, na vijana wenye umetuahidi watapata kazi, vijana wa hapa. Maji, Your Excellency, hapa maji, Your Excellency, kule mbele tumekuwa na shida. Tunasema asanti kwa hiyo maji umetuletea. Kwenye mambo yetu ya agenda ya housing, Your Excellency, nataka nikuhakikishie kama governor ya kwamba sisi na mimi tuko nyuma yako, na nikupe ahadi kufika hii wiki inakuja tutaanza hiyo kazi ya kujenga tukishirikiana pamoja na wizara, Your Excellency. Na ya mwisho, Your Excellency, nikuombe kwa vile sisi tuko na soko mingi, nikuombe tu kwa kunyenyekea, nikuombe kwa vile vijana wetu wengi Wako kwa mitaa tofauti. Zile soko tu 20 nitanyenyekea sana nikuombe utupe hiyo soko 20, Your Excellency. Na mimi niko na soko 13, alafu ndio watu wetu wakuwe sawa sawa. Hiyo ndio ombi langu, Your Excellency, ndio sisi Kiambu tukue sawa sawa. Haya, watu wetu tumemkaribisha rais. Hebu tuone mkono ya Wanagithurai, Wanagithurai tunasema tuko pamoja na rais wetu. Asante sana, Your Excellency.
Haya, tuko na leader wetu wa majority anaitwa Kimani Ichung'wah.
Githurai nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ no mũnyitĩrĩire, nĩ mwakĩigua ũhoro, nĩ mũrenda nusu mkate, ĩ handshake nĩ mũrenda. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake. Na nimewaambia nikiongoza, mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise you, Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu Wakenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, asante.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro.
Githurai woiye! Githurai woiye! Andũ a Githurai, inyuĩ anga mũtirĩ itherũ. Nĩ ndamũrutĩra ngobia. Nĩguo mwendete kanda ĩno. Rais wetu, mimi ningetaka kwanza nichukue hii fursa nishukuru sana hawa watu wa Githurai wote, kwa sababu hawa watu wa Githurai walitushikilia sana wakati ya kampeni. Githurai tunyitirira na mugatanyu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer, Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa Rais umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa Rais, umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo, Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andũ a Githurai mwĩkuo, nĩ mũraiguire andũ arĩa marenda atĩ twarie? Inyuĩ nĩ mũrenda mĩario kana mũtirenda? Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, Mimi nakuomba kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Kana nĩ atĩa jeshi? Thengio mũno na Ngai amũrathime.
Asante. Niko hapa na muungwana wa hapa anaitwa Simon King'ara, mbunge wetu wa hapa Ruiru.
Hamjambo wana Githurai? Hamjambo wana Githurai? Haya, tutulie. Tutulie tuongea nyumbani kidogo. Sasa mimi nataka kumshukuru sana Daktari William Samoei Ruto wakiungana na kiongozi mwenza Rigathi Gachagua, kwa sababu yale wamefanya siku ya leo ni mambo ya ajabu sana. Daktari William Samoei Ruto, maji hapa tulipatia maji kidogo hapa miaka ya 90, mfereji ya 6 inches ikakatwa pale, na ndio tumekuwa na shida ya maji, lakini leo umetupatia maji ya mita 1.5. Vile vile nakumbuka daktari, soko ilianza pale Ruiru na wewe ukaanza soko hapa Githurai na umeifungua. Kwa hivyo nikushukuru, na kuna kadeni kidogo daktari, kuna kadeni kidogo. Wewe ulitujengea classes 5 pale Mwiki, unakumbuka? Halafu ukakatazwa kujenga ikabaki 5. Tafadhali jengea hao wazazi hizo 5 tafadhali. Kwa haya mengi nikushukuru sana, niseme maendeleo itaendelea, na niwashukuru watu wa Ruiru kwa kubali kuja. Watu wa Ruiru oye!
Haya, ni kweli nilikuja pale shuleni. Ngoja, ngoja, Mwafrika ataongea. Nilikuja kweli na huyu Simon King'ara pale shuleni, na pale hiyo shule iko na watoto wengi sana, na mimi nataka nikubaliane na wewe mheshimiwa ya kwamba pale inahitaji madarasa. Mimi nitakusaidia na shilingi milioni 5 uanze utengeneze shule, uongeze madarasa 5, na isipotosha urudi kwangu, si ndio? Haya, wewe Mwafrika, huyu mbunge wetu wa kutoka hapa
Haya, asante Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais na ujumbe ambao umeandamana nao kwenda Mount Kenya. Watu wa Githurai wote wako hapa kukufungia mkono wa heri njema kwa hii safari ya kwenda Mount Kenya. Mheshimiwa Rais, watu wa Githurai wanasema ya kwamba wewe na makamu wa rais mnatosha na waliwachagua. Kwa hivyo watu wa Githurai wanasema ya kwamba hawataki Joy Rider katika uongozi wako. Mheshimiwa Rais, upande ile wa Githurai ama Roysambu, tunakushukuru kwa sababu ya shule ya Roysambu Primary ambaye ulijenga, ulisema ya kwamba within 60 days tujenge darasa 30. Asante sana mtukufu Rais. Thank you very much na karibuni sana wakati mwingine. Asante.
Haya, tuko na seneta wetu Karungo wa Thang'wa.
Githurai, Githurai. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru, umetufungulia soko. Ile kitu ningekuomba, hii soko utuwekee wifi, ndio hawa watu wa Githurai wapate wifi for free. Si mambo ndio hayo? Mheshimiwa Rais, mimi ulinipatia kiti kule Senate, kiti ya housing, na sisi tunasema manyumba ijengwe Kiambu ndio hawa vijana wapate kazi. Na tunaomba gavana wa Kiambu, vile manyumba italetwa Kiambu, haki ya nani usikatae? Haki ya nani usikatae? Haki ya nani usikatae? Zipitishwe ndio watu wetu wa Kiambu wapate kazi. Asanteni sana, Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana.
Haya, tuko na mama wetu wa kaunti, Mama Anne Wamuratha, awasalimie.
Githurai, Githurai, tumeamua na tumeamua tunaenda mbele. Githurai hapa kuwahimiza ya kwamba kwa kichwa wale ambao hawajapata soko tunawawekea mamvuli kutoka kwa GAF ambayo tumepewa na serikali ya William Ruto. Tuweke masufuria chini, tufanye kazi, tuweze kuendelea. Mahindi na Na sisi wote tumerudi kwa kazi. Tuko pamoja na president, tuna support president, tuko na mama county, tuna support kazi yake. Asanteni.
Haya, tuko na MCA wetu anaitwa Zack hapa, mpigeni makofi. Na tuko na Dona MCA wetu wa ng'ambo hiyo. Wewe MCA, sema tu jambo moja, sema salamu.
Hai! Githurai hai! Asante sana Your Excellency juu ya soko. Mungu akubariki sana.
Haya, na huyu Dona, dakika moja, salimiana. Wakati Dona anazungumza.
Githurai oya! Tulisema mboka ni mboka, wera ni wera, kazi ni kazi.
Asante. Bas, niko hapa na wabunge wetu jameni. Niko na mbunge Kahangara wa kutoka kule Lari, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Nyamo kutoka Nairobi, mpigeni makofi. Karobia kutoka hapa Kiambu, mpigeni makofi. Baba yao Waititu yuko area, ndiye alianzisha pamoja na sisi hiyo soko. Tuko na Moses Kuria ambaye ni waziri wetu wa mambo ya masoko na biashara na investment. Tuko hapa na Muthongo wa Ruiru ambaye ni CAS wetu, Bwana Mwaura Muthongo wa Ruiru. Tuko na Simon hapa, tuko na spika wetu wa Kiambu, jameni, mpigeni makofi. Mama Mwiko yuko area na hawa viongozi wengine, na Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa maji yuko area, pigeni makofi. Basi haya, munasema tujenge BRT hapa na reli. Haya, nimekubali mambo ya reli. Basi watu wa Githurai, mshukuru sana jameni, na mimi nitarudi hapa kwa mambo ya County Aggregation Park ambaye tutajenga hapa Ruiru ya kukusanya mazao yenu, tufanye value addition, ndio tuongeze pesa inaenda kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Asanteni sana watu wa Ruiru, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you.